Unajua timu kubwa hizi player wanaofanya mistake hata ya bahati mbaya. Kuna mtu mmoja nimeona jana nimeona kuna clip imetengenezwa hivi, makosa ambayo Bacca anafanya kwenye mechi za Azam. Yaani kuna clip ilikuwa na trend mtandaoni jana. Bacca ameiona ile na yeye. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji pale kambini, na akatuambia jana mazoezi, na nilikuwa naongea naye mwishoni, ambao jana kuja mazoezi, nilikuwa naongea naye mwishoni hapa. Akaambia kiongozi, Yanga mimi siliniona uwanja huu New Amaan Complex. Basi ikibidi mimi roho yangu itabaki hapa, Yanga iondoke na ushindi. Jana wakati tunamaliza mazoezi, aliniambia ikibidi hapa ambako Yanga waliniona mara ya kwanza wakanisajili, mimi roho yangu ikibidi itabaki hapa, tupate matokeo mazuri. Na leo amepambana, Mungu amemjalia, goli aliyotufungulia mchezo kafunga yeye, na pia alikuwa yuko very compact kule nyuma na Mwamnyeto. Kaanza yule Ngita, tumeblock, kaja Kitambala, tukablock vile vile. Maana yake sio defenders wetu wawili leo, Mwamnyeto na Bacca, wamecheza vizuri dhidi ya washambuliaji wazuri. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga kwenye hizi mechi mbili ndio tumecheza na timu bora zaidi katika kipindi hiki hapa Tanzania. Kama mtu haamini maneno yangu, atakutana nao,
Fainali.
atakutana na Kitambala bora. Si mmeona rahisi kumkaba Kitambala bora? Jiandae. Sijui Deloko, Kitambala bora. Au nipige ile kidogo ile.
Ipi ya Kitambala?
Lakini nitapiga baadaye. Tumefunga timu bora kweli season hii.
Karatasi
Azam tuliwapongeza mwanzo walipotufunga, na tunawapongeza pia leo kwa mchezo mzuri.
karatasi karatasi kweli.
Leo tulikuwa bora, timu kubwa imefanya reaction nzuri, tumepata matokeo mazuri. Mechi ambazo tumeharibu kwenye ligi ni mechi za kawaida kabisa kabisa. Yaani tumeharibu mechi na Mtibwa, tumeharibu mechi na TRA, tumeharibu mechi Dodoma ametufunga, timu za kawaida kabisa. Kwa leo tunajivunia tumepata matokeo mazuri, ila sio siku ya kusherehekea. Mechi mbili zilizobakia mbele hizi, TRA na JKT, ni mechi ngumu. Lazima tuendelee na tahadhari zetu na umakini wetu kwenye kuziendea hizo mechi. Ligi mwishoni hapa haihitaji sana timu iwe bora, inataka timu iweze kushinda mechi basi. Yaani kwenye pitch hata ukipiga pasi 8 ukapata goli moja, mechi ikaisha 1-0, wewe ndio bora hapa mwishoni. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, najua saa hizi kuna kundi la machawa limepandikizwa mahala, Yanga haichezi vizuri, Yanga sio timu bora, Yanga sijui nini. Semeni sawa, ila Yanga atakuwa bingwa. Kudadadeki hivyo hivyo, Yanga bovu, Yanga sijui nini, Yanga itakuwa bingwa, na bingwa anacheza hivi mwishoni. Kwa hiyo hizi mechi mbili za mwisho ni mechi ngumu, na tarehe 27 pale KMC Complex palikuwa pana ratiba na timu nyingine pale, nafikiri ishafukuzwa pale.
Ndio ilikuwa swali langu linalokuja kwamba mnatumia timu mbili, lakini
Ashatimuliwa. Watawaambia wanaenda kucheza wapi. Tarehe 27 Yanga Afrika tu pale KMC Complex saa 10 jioni. Tuje kwa wingi wana Yanga, tusukume. Hapa Zanzibar leo nimeona mashabiki wenye moyo kweli kweli yani. Pigwa ngoma kutoka mwanzo mpaka dakika 90. Hata kama player wamechoka wanapata hamasa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga matawi yote, tarehe 27 kila tawi lije na ngoma yake. Tupige pale KMC, wachezaji wapate hamasa, tupate matokeo mazuri inshallah.
Ali, hao mashabiki wachache wazuri hao leo umewasifia, lakini walikuwa wachache sana.
Washabiki hawakuwa wengi leo, lakini impact yao ni kubwa kuliko wangejaa. Impact yao ambao wamekuja leo wameonyesha namna gani tunataka tuisupport team. Kwa hiyo hawa wanatakiwa wawe mfano, tukirudi pale KMC wakasimame na timu tena, tupambanie ubingwa inshallah. Huu ubingwa huu sisi ndo tunajua tunayoyapitia. Kwa hiyo tupambanie tuupate kwanza mpaka mwisho. Msimu mgumu vijana.
Kuna namna unaona kwamba kama Simba naye atachukua ubingwa wa CRDB kuna namna itawatesa, ndio maana mnaamua mwende kuisupport Azam FC.
Hapana. Hapana, hapana kabisa. Sisi tumecheza na Azam Mwanza. Wenzetu wakatangaza wanaisapoti Azam. Kwani ilikuwa kificho? Walifanya siri? Ilikuwa siri? Hapana, si ndio? Na sisi tutaisapoti Azam finali, kuna baya? Sasa sisi tunawasapoti kimwili, kiroho, kinafsi. Everywhere, together as one. Hatufichi, together as one. TFF watangaze kituo, tutapanda mabasi. Tawi la Yanga Mtogole, tawi la Yanga wapi, tutakwenda huko.
Na uwanjani mtaenda?
Kwani unasapoti vipi?
Tutakwenda physically. Kitambala bora, yani tuko hivi tu. Bwana, asanteni bwana.